Mheshimiwa Rais, kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea, ya Dar Dodoma, yes, kwenye treni na tayari
Eh, eh, eh. Alikuwa anakimbia kutumbuliwa, sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
Smart move, smart move. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Eh, kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa. Ndio swali ilikuwa inakuja baada hapo ni kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tukienda kwenye booking unakuta tayari booking zimejaa.
Yes. Mm, mm,
Hata tu pale tangia tumefika asubuhi, mama, ile treni imeondoka saa 12, kwa hakuna nafasi ya kusimama.
mm. Ndiyo.
Ni kama ulikuwa saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama, train ilikuwa fully booked.
Mm, mm,
Kwa hivyo na pamoja kwamba tangia serikali ya awamu ya tano mlianza kusisitiza kwamba makao makuu Dodoma iwe sasa ndio sehemu ya biashara, makazi na kila kitu.
mm, mm, mm,
Treni imefanya leo tu asubuhi watu walikuwa wengi kabisa.
mm, mm.
Kwa hivyo movement imeongezeka sana.
Yes, yes.
Mradi hata kama unasema ilikuwa kuna wakati ina changamoto, imeleta manufaa.
Mm, mm. Sana sana.
Nafikiri tuta break even kwenye
Miradi kama hii wakati mwingine huuchukulii kwamba ni mradi hasa wa biashara, unauchukulia kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi. Ehe. Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
ndio
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, nini. Sekta nyingine zinafaidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
someday huko mbele, ndio
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
ni kweli kabisa, na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki 2 Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
kweli kabisa,
Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija mama kishasahau hata nichongea.
ndio
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effects ni nyingi sana sana sana.
Ripple effect nyingi mno, ni kweli.